Matatu yaliyomleta hapa. Nikupitishe umfahamu Kamala Harris ni nani. Kamala Harris ni makamu wa rais wa Marekani ambaye yeye alichaguliwa kwa nafasi hii kutokana na utumishi wake uliotukuka katika nchi ya Marekani. Huyu kihistoria ni mwanasheria na amehudumu katika ngazi mbalimbali. Ameshawahi kuhudumu kama mwanasheria wa wilaya San Francisco, lakini pia akawa mwanasheria mkuu wa jimbo la California, lakini pia amewahi kuhudumu katika bunge la seneta la Marekani. Kamala Harris alizaliwa Oakland, California kwa wazazi ambao ni wahamiaji kutoka India na Jamaica. Kamala Harris alisoma katika chuo kikuu cha Harvard na Hastings College of Law. Anasema mama yake Kamala Marekani alikuwa Shyamala Gopalan, yeye ndio alikuwa nguzo ya ukuu. Ni manusura wa kansa ya ziwa, lakini pia alikuwa ni mwanasayansi na aliyepigania haki yake. Na mama yake huyu alipata shahada yake ya uzamivu, doctorate, mwaka huo huo ambayo tunamwona makamu wa rais Kamala alizaliwa. Wazazi wake walikuwa ni wanaharakati, kwa hiyo wao ndio waliomsaidia kumjengea Kamala uwezo huu wa haki alionao. Wanasema walimpeleka katika mambo mbalimbali, hususani mialiko ambayo iling'ang'aniza kuhusiana na haki za binadamu, lakini pia Kamala alikuwa anazungukwa na familia kubwa. Tunafahamu kwamba wazazi wake wana asili ya India na Jamaica. Mwaka 2014 Kamala Harris aliolewa na Douglas Emhoff na wana watoto wawili, Ella pamoja na Cole. Katika maisha yake ya kikazi, Kamala Harris amekuwa akiongozwa na maneno yake ambayo hupenda kuyatumia mara zote, Kamala Harris kwa ajili ya watu. Mwaka 1990, makamu wa rais Kamala Harris alijiunga na Alameda County District Office, ofisi ya mwanasheria huyu wa kaunti ya Alameda, ambapo alijihusisha sana na kushughulikia haki za watoto ambao walikuwa wamenyanyaswa kingono, lakini pia akapanda vyeo mpaka kuwa meneja wa San Francisco, ofisi ya mwanasheria mkuu wa San Francisco, na baadaye akawa anahusika katika kitengo kinachohusika na watoto na familia hasa huko San Francisco katika ofisi ya mwanasheria mkuu. Alichaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa San Francisco mwaka 2003, na akiwa katika nafasi hiyo, makamu wa rais Kamala alitengeneza njia maalum kwa ajili ya kutoa ruhusa kwa wale waliofanya makosa ya mara ya kwanza ya masuala ya makosa ya mara ya kwanza yanayohusiana na matumizi ya dawa za kulevya, akawapa nafasi ya kwenda shule na kujifunza na kupata high school degree, lakini pia kupata ajira. Programu hii ilichukuliwa kama programu ya mfano na ikachukuliwa kama programu ya mfano ya taifa la Marekani kwa ajili ya kubadilisha baadhi ya sheria, lakini pia kuwapa nafasi wale watu ambao kwa mara ya kwanza walifanya makosa kupata nafasi ya kusoma shule pamoja na kupata ajira. Mwaka 2010 makamu wa rais Kamala alikuwa mwanasheria mkuu wa California. Sasa nirejeshe matangazo studioni. Miko.
Hii ndio cha Pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.